Saidi, tulia. Alisema mama anamjua vizuri. Hebu angalia hii picha. Ni kweli mama anamjua huyu mwanamke mshenzi. Na hii bastola imefuata nini chini ya kitanda?
Bado sijakuelewa brother.
Basi tufanye Saidi, wewe ni mwema sana. Uelewi kuhusu hii bastola. Huyu mwanamke unaomuona katika picha amemchukua Nasma kibabe sana mdogo wangu. Anaonekana ni hatari sana. Ila ile kauli yake aliyoniambia mama hajawahi kuogopa kuua mpaka anakufa imenishangaza sana. Ina maana mama alikuwa muuaji?
Ah bro, acha kujitafutia laana. Mama ndo tunamfahamu. Hawezi kufanya mambo hayo.
Hapana, simfahamu vizuri mama mimi. Kama ningekuwa namfahamu vizuri mama, ningejua kama anamiliki bastola na mambo yake mengine nyuma.
Ah bro,
Kuna kitu kimejificha hapa mdogo wangu. Lazima nijue mama amejuanaje vipi na huyu mwanamke kwenye hii picha.
Kuna lazima huko kaka.
Kama huyu mwanamke ameweza kuninyoshea bastola, basi inawezekana amehusika na kifo cha mama yangu.
Hayo ashaisha kaka. Usitafute matatizo mengine. Sitaki kukupoteza na wewe baada ya mama.
Hakuna kilichoisha. Lazima huyu mwanamke anipe jibu. Kwa nini picha yake ipo chini ya kitanda cha mama yangu ikiwa na bastola? Lazima niambie ukweli, nitapata jibu.
We. Ina maana kuna kitu nilifanya huo usiku kwa yule binti ambaye mwili wake ulikutwa barabarani.
Makoti, muda wa kukukumbusha haupo. Ila tu nataka nikwambie kuwa hali sio shwari. Pacha wa yule binti amerudi mjini kuja kulipiza kisasi cha ndugu yake. Kuwa makini maana unahusika.
Ila mimi bado unanichanganya bwana. Sikia, mimi ninachoamini mimi sihusiki na kitu chochote na nipo tayari kukuthibitishia hiyo.
Huwezi Makoti. Kuwa makini tu. Karibu nyumbani tunaenda.
Ila subiri basi kidogo hapa nikakojoe.
Sikiliza Nasma, hapa nilipo mimi ni mwathirika wa ukimwi. Unataka kujua kwa nini nililala siku ile na marehemu babako? Ile ilikuwa sehemu ya malipo. Baba yako anahusika mimi kuwa mwathirika. Yeye ameshalipa, ila bado wengine. Bado nakwambia. Hapo hapo. Nilitaka kusahau. Unataka kujua nini kilitokea kati yangu mimi na Mama Duchu? Kwanza Mama Duchu ni marehemu. Hiyo ni kazi ya mikono yangu. Sikia ilivyokuwa.
Karibu nyumbani.
Asante mama. Lakini mama, mbona hapa kama sio nyumbani?
Ndiyo, hapa sio nyumbani, ila itabidi ufikie hapa, alafu kesho tutaona ni namna gani uanze kazi.
Mimi hata leo niko tayari kuanza kazi nyumbani kwako.
Sikia Neli, vumilia hapa kwa leo.
Karibuni.
Naomba mnisaidie jamani, naomba mnisaidie msaada. Kaka, nakuomba unisaidie.
Aha. Nini kiliendelea baada ya hapo?
Kama nitapata muda wa kupoteza na wewe tena, nitakwambia kilichofuata.
Neli.
Nifanye mimi kama mtu ambaye nimerukwa na akili au sina akili timamu. Baba, anayejua wapi Nasma tumemweka ni mimi na wewe. Ni mimi na wewe. Eti sasa hivi Nasma haonekani. Ina maana nitakuwa nimemtorosha mimi mwenyewe? Jibu linakuja ni hapana. Naomba uniambie Nasma umempeleka wapi kabla sijabadilika sura yangu ya pili.
Kila kitu ulichosema nimefanya. Sasa leo nawezaje kugeuka na kumtorosha Nasma? Kwa lipi? Eti Neli. Mimi pia sielewi Nasma ametorokaje torokaje.
Nilikupa nafasi ya kurekebisha makosa yako ili uwe salama. Naona unajisahau. Tena unajisahau. Sasa unachotakiwa kujua, nikitoka hapa naenda kuichakaza familia yako. Na unajua fika kwamba familia yako ipo katika mikono yangu. Na nikijua kuwa kwamba wewe ndiye unayehusika kwa kumtorosha Nasma, nafikiri unanifahamu.
Dada samani, usiogope. Sisi ni maafisa jeshi la polisi. Kuna mtu tunamtafuta, amepita hapa anakimbia. Amevaa shati jeupe. Umetuonea ameelekea wapi?
Hapana, hapana, sijamuona.
Haujamuona kabisa? Dada. Haujamuona kabisa? Dada, picha yake hapa. Picha yake hapa. Umjui kabisa?
Hapana, hapana, sijamuona.
Hujamuona kabisa?
Sijamuona.
Masalia. No time bro. No time.
Toka washapita. Kwa nini polisi wanakukimbiza? Wewe ni mwizi?
Hapana, mimi sio mwizi.
Ila
asante kwa msaada wako, naomba niondoke.
Hujaniambia kwa nini unakukimbiza polisi?
Yaani ni hila tu za watu yani. Yaani watu wametengenezea madrama drama ambayo hayaeleweki.
Sawa, kwa heri.
Naomba nisaidie kofia na viatu.
Kuwa mtulivu Nasma, upo mikono salama.
Kama nipo sehemu salama, si uniache niondoke.
Hatua zako nje ya chumba hichi zinaweza zikakupeleka kwenye umauti. Nisikilize. Najua una njaa sana, inabidi ule. Kisha nahitaji kuzungumza na wewe. Nitakwambia ni kwa nini nimekutoa kwenye mikono ya Neli na kukuleta hapa.
Hem, niambie kwanza. Niambie.
Kula kwanza. Mimi natoka, nikirudi nitakwambia.
Mambo yanapokuwa ndo hapo inapozaliwa lawama, na yakiwa magumu sana ndo utawajua ambao wema hawana. Fumba fumbua, moyo unaungua, sio mapenzi tena, ni roho kuiokoa. Mapenzi kovu,
Mchele imekaa watu hawaleti vinywaji. Wewe dada,
Dada, lete bia bwana. Mimi mrembo nimekaa hapa kuleti vinywaji. Leta. Mimi ndo Neli. Kama hujui mimi ndo Neli. Watu wananiita Neli, ndo mimi. Leta bia, leta bia, leta bia.
Sio salama, bure lawama.
Dada! Dada, dada. Mupe muruke, mupe muruke. Bia.
Hivi Neli, unajua ni gharama kiasi gani zimetumika kutoka katika yale mateso? Na kama kisasi kimekushinda, ni bora tufungashe turudi kijijini.
Hebu nisikize vizuri Helen. Siwezi kurudi kijijini mpaka pale nitakapomaliza kisasi changu. Ikishindikana kurudi mimi mwenyewe, nyinyi mpo mtanisaidia kurudisha mwili wangu.
Unajisikia unachokiongea wewe? Eh? Umechanganyikiwa eh? Hebu simama tuondoke, maana hata hizo pombe unazokunywa sio dawa ya mawazo yako ulikuwa nayo mwanamke.
Hivi wewe wa wapi wewe? Wewe wa Mbwinde? Eh?
Yaani wewe unaniuliza mimi ni wapi? Kwani wewe ni wa wapi? Wote si tumetokea huko huko Mbwinde. Kwa hiyo leo unapakataa kwenu eh? Eh? Hebu nyanyuka tuondoke.
Wa Mbwinde? Nini? Mr. Bwana niache, mistaki, niache basi. Niache mimi sitaki.
We Makoti, hadi huku ina maana polisi wameshindwa kukamata?
Njaa inaniuma nahisi kufa.
Mambo yanapokwama ndo hapo inapozaliwa lawama, na yakiwa magumu sana ndo utawajua ambao wema hawana. Fumba fumbua, moyo unaungua, sio mapenzi tena, ni roho kuiokoa. Mapenzi kovu ovu, mapenzi uonevu, kisasi haki, huruma ona kitaki. Sifuri mama, sifuri sio salama, sifuri bora lawama, sifuri sifuri mama.
Tena mkate. Ash. Wewe umenipa nini? Eh? Wewe umenipa nini? Eh?
Tunaweza kuzungumza kwanza?
Ongea, halafu niache nitoke hapa. Nimechoka mimi kukaa hapa.
Nimechoka.
Kwanza nataka ufahamu kwa nini nimekutoa kwenye mikono ya Neli na kuleta hapa.
Sababu gani?
Sababu wewe ni binti yangu.
Nini?
Wow. Umeamka. Sasa ni muda wa kazi. Naamini sitakuumiza sana ikiwa utajibu kila swali kwa ufasaha.
Wewe unataka kufanya nini? Eh? Wewe.
Mambo yanapokwama ndo hapo inapozaliwa lawama, na yakiwa magumu sana ndo utawajua ambao wema hawana. Fumba fumbua, moyo unaungua, sio mapenzi tena, ni roho kuiokoa. Mapenzi kovu ovu, mapenzi uonevu, kisasi haki, huruma ona